Mjini wanasema kwamba mambo kwa ushahidi. Coach Ibenge anadondosha wino tayari kabisa kuitumikia Azam FC, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sheikh Mohamed naye kwa niaba ya viongozi ama kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya Azam FC naye anasaini mkataba huo tayari kabisa kwa ajili ya kuitumikia klabu bora ambayo inaongozwa na bidhaa bora pia. Coach Ibenge anaendelea kusaini na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sheikh Mohamed naye akiendelea kusaini mikataba mingine ambayo ipo hapa mezani. Kwa ni tukio hilo ambalo linaendelea, lakini wakati wanaendelea kusaini, nikwambie tu kwamba Coach Ibenge ni mshindi wa michuano ya CHAN 2015 akiwa na timu ya taifa ya DR Congo ama DRC maarufu hivyo, lakini pia ni mshindi wa kombe la shirikisho mwaka 2021 22, lakini ni mshindi wa kombe la Morocco akiwa na timu hiyo ya RS Berkane. Amepita vilabu vikubwa ama klabu kubwa AS Vita, amepita pia kule RS Berkane akishinda mataji hayo ambayo nimekutajia, lakini pia amepita Al Hilal, moja kati ya timu ambazo watu wana habari ya Ibenge pia kwa miaka kadhaa amekuwa anakutana naye. Kwa hiyo sasa yuko nyumbani kabisa, anajua shughuli hiyo itakuwa inamaanisha nini. Bado shughuli ya kusaini mkataba inaendelea hapo, tukimalizia karatasi za mwisho mwisho hizo, tayari kabisa kuanza kazi. Japo nimekuambia kwamba kiroho ameanza kazi tayari na Azam FC. Hapa tunamalizia tu kwamba jambo lenyewe ndio hilo. Nikumbushe kwamba FLORENT IBENGE pia amekuwa akiongoza timu ya taifa ya DRC kwa muda miaka kadhaa na mafanikio makubwa kabisa hayo akiwa kama mshindi wa kombe la CHAN ambalo pia tutakwenda kulishuhudia siku za hivi karibuni. Yeye ni mshindi wa hilo kombe ambalo litachezwa pia hapa kwa nyumbani. Kwa hiyo yeye anajua kabisa utamu wa kubeba kombe hilo, lakini ukiachana na hilo pia ni mshindi wa kombe la shirikisho na Azam FC. Unajua kabisa msimu huu tupo kombe la shirikisho, mambo mazuri kweli kweli yatakuja huko. Mikataba inaendelea kusainiwa hapo. Coach FLORENT IBENGE akiwa na timu yake pia hapa ameambatana nayo, lakini kwa upande wa Azam FC mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sheikh Mohamed naye akizolea kudondosha wino kwa niaba ya club kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa vizuri. Kwa ndio jambo lenyewe ambalo unaliona hapo tayari. Ameshakwambia kwamba ameanza kazi kiroho na sasa ni kwa vitendo zaidi tukiwa tunamaliza hapo. Nikumbushe tu kwamba kocha amesema kwamba hatakuwa peke yake kwenye swala zima la ushindi wa Azam FC, swala la kuwavuruga. Unajua msimu huu ni kuwavuruga, swala la kuwavuruga, hatakuwa peke yake, ana timu yake kwa ajili ya jambo hilo kuwavuruga, na tayari amekwambia kwamba mashabiki pia ni sehemu ya timu yake. Kwa hiyo hakikisheni kwamba mnajitokeza kila ambapo Azam FC inakuwepo, tukiwa mikoani, tukiwa wapi, tukiwa Dar es Salaam nyumbani, hakikisha kwamba mnakuwepo kwa ajili ya kuisupport ama kuipa nguvu timu yenu ya Azam FC. Lakini pia jingine amezungumzia swala la CV kwamba haya nilikuwa nasema hapa, msitishike jamani, wala hata yeye sio mtu wa kutamba na CV zake. Ndio jambo ambalo alikuwa anasema hapa Coach FLORENT IBENGE. Kama unajiunga nasi kwa sasa tayari shughuli ya kusaini mkataba ikiwa inamaliziwa maliziwa, na katika jambo la CV wanakuambia kwamba alisema kwamba sio jambo ambalo yeye anatamba nalo licha ya kuwa na mafanikio makubwa kwa ngazi ya klabu, lakini pia timu ya taifa. Lakini anakuambia kwamba swala la CV zake ama uwasifu wake ni swala ambalo yeye huwa hatambi nalo mbele, lakini anahakikisha kwamba anafanya kazi yake na tayari kazi yake ameianza. Anakuambia ameianza kiroho, lakini kivitendo zaidi ndio kama hapa ambavyo unaona shughuli ya kusaini mikataba ikiwa inamaliziwa maliziwa hapa. Ziko timu kutoka Azam FC ikiongozwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia upande wa coach FLORENT IBENGE naye akiongozana na moja kati ya watu wake kwa upande wake huyu ambaye tuko nao hapa ndani ya meza kuu. Kwa swala hilo la kusaini likiwa limemalizwa, na sasa tutakwenda wakati tunamalizia, tutakwenda kuangalia tukio jingine, na tukio lenyewe ni kukabidhiwa sasa Jazi yetu hii ikiwa kama bendera yenyewe sasa Azam FC. Unajua ukishamaliza mambo unakabidhi sasa ile jazi kwa ajili ya kuipeperusha sasa. Utakuja kuikabidhi jazi yenyewe hiyo, utakuja kuangalia hapo ni jazi maalum ya Azam FC. Na wakati tunaendelea haya, ni kuibie tu siri kwamba kesho mjini Dar es Salaam na kama Azam FC ndio tuko nayo haya, ni scarf maalum kabisa kwa anaivaa coach FLORENT IBENGE tayari kabisa kwa kuanza shughuli yenyewe, na jazi yetu hii hapo
Please,
ambayo ina jina lake nyuma Ibenge. Moja kati ya jina ambalo kuna watu ukiwatajia wanashtuka. Ibenge sio jina geni kwao. Ni jina ambalo wanalifahamu. Kwa hiyo ndio jina lenyewe hili hapo Ibenge. Tuko naye hapa kwa ajili ya msimu huu na kuendelea. Coach FLORENT IBENGE akiwa tayari amesign mkataba na Azam FC kwa ajili ya kuanza kuitumikia mara moja. Na hapa katika jezi hii anakabidhiwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Abdulkarim Sheikh Mohamed, wakiwa wanakabidhiana jazi hiyo pamoja na skafu. Unaona ilivyopendeza kabisa coach. Kutoka hapa bila shaka najua hiyo suti anaitupa, anaweka jazi yake Azam FC. Ndio mambo yenyewe hayo, timu bora, bidhaa bora. Na wakati nakwambia hayo tu nikukumbusha kwamba huyu ni mshindi wa CHAN, mshindi wa kombe la shirikisho, na tayari kabisa amekuja kushinda vikombe na Azam FC, na neno letu kuwavuruga.
Okay. Thank you. That's all.
Coach Ibenge huyo. Naam, kwa kifupi kabisa tutakwenda kumsikiliza kiongozi kwa niaba ya Azam FC.